Tulipewa do, tulipatiwa do ndo tuimpeach Riggy G. Sio mimi nimesema.
Kuna kitu ilitembea hapo.
And sijui kama mko na swali yenye najiuliza pia, mbona ameamua kusema this time?
Accounting officer alikuwa mtu naitwa Aaron Cheruiyot, ndio alikuwa accounting officer.
Mind you, Kate, hii kesi ya Gachagua haijaisha pale hivyo kotini.
Mimi nikitolewa walipewa pesa. Nimekuwa nikisema mimi nilitolewa bila makosa yoyote.
Unajua koti inaweza sema okay, ni sawa. So kama walipewa do na kumekuwa na evidence that tulipatiwa do, what if koti waseme ni sawa basi hakuna kesi.
Ruto ndiye alikupea kazi.
Ati Ruto?
Eh. Alikufanya deputy president.
Ati akanifanya? Nataka nimalize hii interview niende kulala.
Usikie maybe Riggy G ameanza kusimama, atasimama kuwa president. Mind you, bado mnaona, mnakumbuka bado Sifuna bado ako kwa ile harakati ya kukuwa preso. Hamuoni kama hii ni kitu yenye inaweza kuwa like ni mbaya? Okay, sisemi Riggy G asisimame na sisemi ati Sifuna asisimame, but kama Riggy G atasimama, Sifuna asimame, kuna mtu mwenye atapita katikati.
UDA! UDA! UDA!
Sifuna anaweza kuwa, Sifuna anaweza ikula, Matiang'i anaweza kula, Kalonzo anaweza kula. Unaona? But kitu yenye imenibamba ni ati hata kama Riggy G koti itasema ni sawa aliimpeachiwa kimakosa, kitu yenye inanibamba ni walisema wataketi chini waongee, wasolve, wajue huyu wewe umetuletea hii, wewe umekuja na hii, wewe umekuja na hii. And by the way, wacheni niwaambie, if Riggy G ata support Sifuna, hii imeenda. Mliona venye Sifuna ako na wasee wengi. In fact, Sifuna amebeba Gen Z, Gen Z wengi sana. So akiwa senator wa Nairobi, bado ako na watu wake wapi? Nairobi. So I think sasa Western, kitu yenye imebaki Western ni Atwoli ajue side yenye yako, ma DVD ajue side yenye yako, Weta ajue side yenye yako, because pale hivyo wanasema tawe, tawe sijui ni nini. Kitu kingine yenye inaonyeshana hawa si wako united ni ati mlisikia venye Babu Owino.
Tukae chini tusikizane. Tukitoka hapo twende kule mlimani, tutapata Riggy G.
Pale hivyo Western alisema hapa tumekuja, tukitoka hapa tunaenda kwingine, and after tumeenda huko kwote pia tutapita wapi? Mlima, tupate mwenye mlima. Na mwenye mlima ni nani? Riggy G.
Meni Riggy G. Riggy G ria. Riggy G ra. Riggy G tibim. Riggy G teargas.
Riggy G alitajwa na ni Western kwenye wanasema hizi pata votes, watu waka
Kule tukifika Central tutapata Riggy G. Eko eko.
Na akarudia tena akasema tupate nani? Riggy G.
Kule tukifika Central tutapata Riggy G. Eko eko.
2027 itakuwa kali sana.
Tutakuwa na uchaguzi wa amani mwaka ujao.
Kura ya next year si ya kuchagua mtu, ni ya kufukuza mtu.
Let us all be peaceable.
Hii uchaguzi, Reverend Father, ya mwaka huu inakuja itakuwa tamu sana.
Mimi najua Kenya hii it cannot afford another 5 years of William Ruto.
Nataka kupeleka sisi kwa mtu ambaye tumefanya impeachment.
Tutatoka mapema na nimetangaza.
Wakati tulikuwa tunafukuza Gachagua kazi, kuna kitu ilitembea hapo.
Kama unataka kusimama 2027, it is better usikize crowd, ujue ni chama gani, because saa hii by the way Babu saa hii wakiwa na Sifuna, hata wakatoka ODM wafungue chama kesho ama saa hii itapata wafuasi. Ni kama venye Riggy G alitoka akafungua chama ikakuwa ni DCP, the same venye Willy alifungua chama ikakuwa ni UDA. Unajua ile uchaguzi wa Ol Kalou, Kindiki alikuwa amesemanga kitu moja that hii uchaguzi ndio tutapatiana respect. So I think pia 2027 venye inakuja, 2027 venye inakuja pia kutakuwa na respect.
Sisi kama ODM tumejipanga. Na UDA wakipata president, nani anapata deputy?
Muwache mchezo. Hii ni serikali yetu, hatutoki, tunang'ang'ana hapa. Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki.
Yule mtu ambaye amekomaa, amekuwa na baba miaka na milele, ambaye amekuwa waziri, Ambaye amekuwa deputy party leader wetu ni nani? Anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Hadi sasa Oparanya achukue. Wacha niseme hivi. Najua nimekaa kwa hii siasa miaka mingi. Nikikula kisu 1977 nimekaa. Mi nasema hivi na anasema naendelea kusema ukweli. Hii mlima ni moja. Mlima ikikuwa moja ndio nguvu yao. There's no way unaweza tofauti mlima. Mlima ukipasuka ende pande hii imeiua watu. Mlima ni moja. Na watu wasidharau huyu Gachagua. Hapana. Gachagua anabeba milioni 7 straight. 7 million straight. Nimeona record registered voters iko 8, lakini kuna wale wanakaa Nakuru na sio wa Kikuyu. Kuna wale wanakaa Kiambu sio wa Kikuyu. So tunampea 7 million straight huyu Gachagua commanding. Na hizo kura zote ni za Kindiki. Nimefurahia, wacha niseme straight. Ndugu yangu Professor AKK, tuweke siasa kando. Gachagua alisema mtoto yao, nani mtoto yao? Nani ndugu yangu Kithure Kindiki, tunapendana kufa na kupona. Akasema kuna mtu kutoka leo atatusi Kindiki. Hiyo jina alikuwa anamuita Kasongo wameitoa. Amini Soprano hakuna. Gachagua alisema not even one day mtu atatusi Kithure Kindiki. Kwa hii mikutano yote huko Meru hakuna mtu hata mmoja ametaja jina ya Profesa Kithure Kindiki. Ni heshima wanampea. Hawa watu wa mlima, shida ni rais, sio Kindiki. Hiyo ndio wanajua. Shida ni hiyo hiyo tu, na anasema mimi kulingana na vile naona ni maneno kila mtu ana direct kwa rais tu peke yake. Kithure Kindiki saa hii ako commanding. Mtu afanye mchezo kidogo, uguse kidogo Kindiki, Rigathi Gachagua ataendorse Kithure Kindiki for presidency. Hao ni kutafuta tu one leader from other community. Waki mzee huyu Kalonzo Musyoka akubali akuwe running mate wa Kithure Kindiki, chaguzi imeisha. Ama Kithure Kindiki akubali akuwe running mate wa Stephen Kalonzo Musyoka, uchaguzi imeisha mapema. Rais anaenda nyumbani anakunywa maji. So msidharau hii mlima. Hii mlima ndio iko na kura mingi zaidi, na umoja yao ndio nguvu zao. Hiyo ndio naweza sema. So msituletee hapa ati watu wa ODM ati tunataka Oparanya achukue nafasi ya Kindiki. Kwani Kindiki amekufa? Kindiki asimame upresident saa hii, asimamishwe na kina na Gachagua, ataangusha Ruto asubuhi. Rais yako nyumbani anasema Cosmo, kumbe uliona hii